Tunaambiwa mkandarasi anayekarabati kipande cha barabara ya Tanzania na Zambia Tanzam katika eneo la Simike jijini Mbeya ametakiwa kukamilisha kazi hiyo ndani ya juma moja baada ya mradi huo kucheleweshwa kwa miezi 6, huku mkuu huyo wa mkoa akisema kuna umuhimu wa kuwepo kwa barabara mbadala za mzunguko jijini Mbeya.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla ametoa agizo hili wakati wa ukaguzi wa kushtukiza ambao ameufanya baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wananchi kutokana na msongamano wa magari kwenye eneo hilo.
Yeah, before October.
Yes.
And end of this month.
At the end of this month.
Yes.
This is September.
Yes.
Okay.
Yes.
Pamoja na changamoto hizo bado inaleta kero kwa wananchi, lakini pia inafifisha matumaini kwamba nia nzuri ya serikali ya kutumia bilioni 2 ya kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami hapa na kuirekebisha inakuwa inafifia. Kwa hiyo niseme tu kwamba baada ya hili sasa tutafuatilia utekelezaji wa lile lingine ambalo tunaona kwamba kupitia hili tumejifunza na imeonyesha umuhimu wa kuwa na barabara za mchepuko mbali ya barabara hii. Kwa hiyo niseme tu kwamba maelekezo yangu tuhakikishe kwamba mkandarasi anasimamiwa vizuri na anamaliza kazi kwa wakati, na ikifika mwisho wa mwezi barabara hiyo imekamilika, na katika ule ukaguzi ni tarehe 8 Oktoba, yani wiki moja baadaye ni ukaguzi. Nitarudi hapa kuhakikisha kwamba imejengwa kwa kiwango kinachohitajika. Kwa hayo ndio maelekezo yangu.
Awali, kaimu meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Mbeya TANROADS amemweleza mkuu wa mkoa kuwa barabara hiyo imechelewa kutokana na changamoto mbalimbali ambayo ni pamoja na aina ya lami inayotumika.
Tunategemea mradi huu kuisha kimkataba ni tarehe 8 mwezi wa 10, lakini mkandarasi tumebanana naye atamaliza mwisho wa mwezi huu. Kama unavyoona hii kipande kimefanyika jana usiku mpaka saa 7. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi usiku na mchana mpaka mwisho wa mwezi huu barabara yote hiyo imekamilika.
Mradi wa matengenezo ya kipande hiki cha barabara chenye urefu wa kilomita 1.7 unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.061, ulisainiwa mwezi Aprili mwaka jana na kuanza kazi mwezi Juni, ambapo muda wa utekelezaji ni miezi 9 na ulitakiwa kumalizika Machi 31 mwaka huu. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.